Ananipigania, ananishindia katika milima na mabonde. Amekuwa tegemeo, amekuwa msaada, amekuwa kimbilio. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Najua wengine tumeingia katika hekalu la Bwana, tumeketi, lakini yule mpendwa ulioko naye karibu hujamsalimia. Bwana Yesu asifiwe. Wenzako mwambie karibu katika nyumba ya Bwana. Karibu katika nyumba ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi nawakaribisha nyote Jerusalem Fire Church, the place of the Holy Spirit. Bwana Yesu asifiwe. Najua tumezoea tu wengine tunaingia tunaketi msalimii. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sasa hivi umemsalimia, ukatabasamu, hata kama ni adui wako tabasamu. Tuliambiwa tupendane, hata upende adui wako. Bwana Yesu asifiwe. Hata akikuuliza kitu umpatie. Bwana Yesu asifiwe. Ni makaa unapalilia. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Ni lini utapita kwangu? Ni lini utapita kwangu? Ninataka niguse pindo lako Yesu. Ni lini utapita kwangu? Nauliza Bwana, ni lini utapita kwangu? Ni lini utapita kwangu? Ninataka niguse pindo lako Bwana. Ni lini utapita kwangu? Leo upite kwangu Yesu, leo upite kwangu. Ninataka niguse pindo lako Yesu, leo upite kwangu. Mwambie Yesu leo upite kwako. Leo upite kwangu. Leo upite kwangu. Ninataka niguse pindo lako Yesu, leo upite kwangu. Tabu zimenichosha, ninataka niguse pindo lako Yesu, leo upite kwangu. Shida zimenichosha, njaa imenichosha, ninataka niguse pindo lako Yesu, leo upite kwangu. Leo upite kwangu, oh Yesu, Yesu, leo upite kwangu. Kudharauliwa kumenichosha, mzigo umenichosha, ninataka niguse pindo lako Yesu, leo upite kwangu. Leo upite kwangu. Leo upite kwangu. Ninataka niguse pindo lako Yesu, leo upite kwangu. Mtakatifu, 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 Mungu wangu uishiye juu mbinguni, sifa na sifu jina lako Baba yangu. Leo kuna kijana anahitaji kugusa pindo lako, kuna mzee anahitaji kugusa pindo lako. Baba yangu, leo usitusahau Jehova, pita na kwetu Jehova, pita Yerusalemu Baba, pita Yerusalemu.
Kiti chako cha enzi Baba yangu, sistahili Baba yangu, lakini ninaomba msamaha Baba yangu kwa dhambi zote nilizofanya mbele zako. Nitakase Baba yangu, nitakase Yesu wangu. Ulisema hatutaishi kwa mikate tu, ila kwa neno lako Masia. Juu mbinguni, nahitaji msaidizi wako Baba yangu. Roho Mtakatifu akashuke akanene nami, akanene na wana wako wanaenda kusikiliza neno. Baba yangu, fungua mawazo yao yangu, mimi nikapungua, wewe uonekane. Yesu onekane siku ya leo, mimi nikapungua, wewe ukaonekane. Sijui kunena Baba yangu, sijui kuhubiri Baba yangu, na kutegemea tu wewe, na kutegemea tu wewe Yesu wangu. Ulisema tutayaweza yote katika wewe ututiaye nguvu. Nitie nguvu Baba yangu, nisinene yaliyo yangu Baba yangu, nikanena yako Masia, nikanena yako Baba yangu. Nimeomba nikiamini kupitia kwa Yesu Kristo aliye mkombozi wa maisha yetu. Isaya 27. Isaya mlango wa 40 kuanzia mstari wa 27.
Amen.
Naona leo Bwana ametutayarishia kwa Isaya. Bwana Yesu asifiwe. Hata vijana wametoka kwa Isaya. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen. Kitabu cha Isaia 40 kuanzia 27 inasema, mbona unasema, e Yakobo? Mbona unanena, e Israeli? Njia yangu imefichwa, Bwana asiione, na hukumu yangu imempita Mungu wangu asiiangalie. Je, wewe hukujua, hukusikia? Yeye Mungu wa milele, Bwana muumba miisho ya dunia, hazimii wala hachoki, akili zake hazichunguziki.
Haleluya! Haleluya! Tunaambiwa wewe haukujua. Muulize mwenzako, wewe hukujua wala hukusikia ya kwamba Mungu wetu aliyeumba mbingu na nchi hazimii wala hachoki. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Wala hatujui ya kwamba Mungu wetu yeye hachoki wala hazimii. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Lakini wapendwa, sisi tunazimia, lakini sisi tunachoka. Ndio maana tunaulizwa, je, hamkusikia? Nataka kuchunguza njia za Mungu na hatuwezi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unataka Mungu akubariki jinsi wewe unataka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu anabariki mwenyewe. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu anafungua mwenyewe. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ni nini mama yangu imekuchokesha ambayo umesahau ya kwamba Mungu wetu yeye hachoki? Unasema ya kwamba mimi nimeombewa tangu Yerusalemu ianze, nikiwa Kiembeni bado naombewa. Niko Yerusalemu nimechoka, mimi siendi tena. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Mbona mpendo unachoka na tunaambiwa Mungu wetu hachoki? Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nimechoka na hii ndoa yangu, imekuwa na msukosuko, mimi hii ndoa natoka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na tunaambiwa Mungu hachoki wala hazimii. Mbona sisi tunazimia njiani? Mbona hatuendelee kushika pale pale ili tukaweze kumwona huyu Mungu wetu? Sababu tumeambiwa kwamba njia zake hazichunguziki.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Wapendwa, tumekuwa na kuchoka. Wapendwa, tumekuwa na kuzimia. Mungu anatukumbusha ya kwamba yeye hachoki wala hazimii. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ni mangapi umemtenda Mungu lakini bado anakupatia uhai? Ni Umeanza kuchoka, huyo ni shetani, mkatae. Endelea kukaza mwendo, endelea kukaza mwendo, usichoke, usizimie njiani, sababu safari bado mpaka ile siku Yesu Kristo atakaporudi. Hapo ndio safari itakuwa imeisha. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Bwana Yesu ainuliwe.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Mimi nimechoka na Jerusalemu, natafuta Mungu mwingine kwa yale makanisa mengine. Mpendwa, tujue kumshikilia huyu Mungu. Tunaambiwa Yakobo yeye alimshikilia huyu Mungu, akang'ang'ana na malaika, akamwambia sikuachilie mpaka utakaponibariki.
Amen.
Sikuachilie. Hata Yakobo akavunjwa mguu, lakini akasema sikuachilie mpaka utakaponibariki. Mbona sisi tunatangatanga makanisa? Mbona sisi tunatangatanga tusimame na imani moja? Mbona hatuisimami na imani moja tukijua kwamba Yesu anaweza? Mbona tunakufa moyo njiani? Bwana Yesu apewe sifa. Mpendwa, Mungu anakuwazia mema, usichoke. Endelea kumshikilia Mungu. Endelea kuja kanisani. Endelea kumwabudu. Na huku ukitenda matendo mema. Chini mpaka utakaponibariki. Naye Yakobo akabarikiwa na akabadilishiwa jina.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa, ukitaka kubadilishiwa jina, mpendwa, ukitaka maisha yako yabadilike, mpendwa, ukitaka hiyo ugonjwa ikuondokee, ukitaka hizo shida zikuondokee, endelea kushikilia Mungu, usimwache. Endelea kushikilia hiyo hiyo imani yako, usichoke. Mpendwa, usichoke. Unapochoka hutamuona Mungu. Unapozimia hutamuona Mungu. Kwa sababu yeye tunaambiwa kwamba mawazo yake haichunguziki, njia zake hazichunguziki. Labda ile ile siku utasema ndo nimetoka Jerusalemu, hiyo hiyo siku ndo Mungu alikuwa anakubariki. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Tusikuwe watu wa kutangatanga. Bwana Yesu apewe sifa. Tunachelewesha miujiza ya Mungu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Baraka zetu tunazichelewesha wenyewe kwa kutangisha imani. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Katika Luka 18 inatuambia kwamba tuombe siku zote na tusichoke kuomba. Mbona wapendwa umechoka kuomba? Unasema nimeomba sana ili tatizo haliondoki. Nimefungiwa sana ili tatizo haliondoki. Nimeombewa sana ili tatizo haliondoki. Mimi hata na Mungu simtaki tena. Mbona unachoka mpendwa? Mpendwa, tusichoke. Tuendelee kumwabudu Mungu. Tuendelee kuja kanisani tukimtafuta huyu Mungu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Endelea.
Amen. Huwapa nguvu wazimiao, humwongezea nguvu yeye asiyekuwa na uwezo.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Tunaambiwa kwamba Mungu anatuongeza nguvu. Bwana Yesu, sitatoka Yerusalemu mpaka Mungu anibariki. Anakuongezea nguvu.
Amen.
Katika ile shida unayopitia Mungu anakuongezea nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Hata ile tatizo hutaliona kama ni tatizo tena. Zunguka zunguka na kuambia usiende kanisani. Lakini Mungu naye anakuongezea nguvu, anakuambia ah, mwanangu, leo siku moja tu, leo hii ni siku yangu, nenda Jerusalem, nenda. Kumbe hapo ndo unakuja kukutana na miujiza yako. Amekuongezea nguvu wakati ulikuwa umeisha nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Wakati ulikuwa umekata tamaa, Mungu anakuongezea nguvu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Tumtumainie huyu Mungu akaendelee kutuongoza, akaendelee kutuongeza nguvu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Katika shida tunazopitia, hata kama mpendwa ni shida gani unayopitia, wewe muangalie tu Mungu, atakuongezea nguvu katika ile shida unayopitia. Hata hutaiona kama tatizo, utakuwa unakumbuka. Kuna wengine ambao watazimia. Mpendwa, usizimie, mwangalie Mungu akutie nguvu. Mwambie Mungu, nitie nguvu, nisiwe yule kijana ambaye atakayezimia. Mungu nitie nguvu kila wakati akutie nguvu. Hata unapoona hauna breakthrough ya maombi, ambia tu Mungu nitie nguvu. Unapoona majaribu yameinuka, mwambie Mungu nitie nguvu kwa hili. Ulilijua kabla mimi nilijue. Nitie nguvu nikaweze kumaliza mwendo salama. Tumtafute Mungu kwa kuingia katika hekalu lake, naye tutamuona. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Alisema katika Mathayo Shida zako.
Amen.
Mpendwa, mpatie Yesu shida zako.
Amen.
Mpendwa, mpatie Yesu shida zako. Yeye anayeweza yote.
Amen.
Unaloliona ni gumu kwako, Mungu anaweza. Ni shida gani mpendwa inakulemea? Ni magonjwa yanayokufanya utoke kwa Mungu? Ni nini inayokufanya? Je, nitakaporudi nitaipata imani duniani? Je, nitakaporudi nitaikuta imani duniani? Ni nini inayokufanya usimtafute Mungu mpendwa? Ni nani anayekuwa kikwazo kwako usimtafute Mungu mpendwa? Yesu anaweza yote. Hizi ni nyakati za mwisho. Yesu yu karibu yote mpendwa. Angalia matendo yako. Jitayarishe mpendwa. Jitayarishe mpendwa.
Amen.
Usizimie. Usipatikane umezimia. Usipatikane umelemewa. Mwambie Yesu akutie nguvu. Nimalize mwendo salama.
Yes.
Mwambie katika huduma yako Mungu akutie nguvu, ukaweza kumaliza mwendo salama.
Yes. Amen.
Katika masomo yako Mungu akutie nguvu, ukaweza kumaliza salama.
Yes. Yes.
Katika biashara yako, katika uchumba wako, mwambie Mungu akutie nguvu.
Amen.
Katika familia yako Mungu akutie nguvu, ukaweza kumaliza salama mpendwa, ukaweza kumaliza salama.
Amen. Yes. Amen.
Wapendwa, tusikuwe watu wa kurudi nyuma, tusikuwe watu wa kutangisha imani, tusikuwe watu wa kutangisha imani.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Leo uko kanisani, leo uko kwa mganga. Je, mwana wa Adamu atakaporudi ataipata imani duniani? Bwana Yesu asifiwe. Ni ujira gani mimi na wewe tutakaolipwa Yesu atakapokuja?
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ni siku za mwisho wapendwa, ni siku za mwisho, ni siku za mwisho wapendwa. Tuangalie matendo yetu, tuangalie ni nini inakuwa kikwazo mbele yako.
Amen.
Kataa huyo shetani anakuwa kikwazo mbele yako, anayekufanya uzimie zimie, anayekufanya urudi nyuma, anayetakisha imani yako. Mkatae kwa jina la Yesu. Mkataa huyo shetani. Huo mzigo unaokulemea upeleke kwa Yesu leo, upeleke kwa Yesu. Yesu anayeweza yote, ananihimiza ni siku za mwisho.
Yes. Yes.
Wapendwa, ni siku za mwisho.
Yes.
Yesu yu karibu kuja. Wapendwa, Yesu yu karibu kuja. Atatulipa kulingana na matendo yetu. Mpendwa, ni talanta yako umeiweka wapi? Talanta uliyopewa na Bwana umeiweka wapi? Umeizika mchangani? Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ama talanta yako unaizalisha? Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Wapendwa, ni siku za mwisho. Wapendwa, ni siku za mwisho. Wapendwa, ni siku za mwisho. Yesu yuarudi wapendwa.
Amen.
Tubadilike. Tumtumainie huyu Mungu peke yake. Tumtumainie huyu Mungu peke yake. Tumwambie tuzidishie nguvu, tusizimie.
Amen.
Tusizimie katika safari. Safari ya wokovu kuna milima na mabonde, kuna michangama, kuna miba wapendwa. Lakini usikubali kudungwa na mwiba. Usikubali kurudi nyuma. Mwambie Mungu akutie nguvu ili ukaweze kumaliza mwendo salama.
Amen. Bali wao wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya, watapanda juu kwa mbawa kama tai.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Bali wao wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya, watapanda juu kama bawa, kama tai, watapiga mbio.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Tutapewa nguvu mpya wapendwa, tutapewa nguvu mpya, lakini ni kwa wale ambao wamngojeao Bwana, ni kwa wale ambao wanatengeneza matendo yao na Mungu, ni kwa wao wanaotengeneza njia zao na Mungu, ni kwa wale ambao wamemkubali Yesu peke yake, ni kwa wale
Amen. Amen.
Tai. Bwana Yesu apewe sifa. Tukapewe nguvu mpya. Tunaambiwa watatembea na hawatachoka. Bwana Yesu asifiwe. Utakuja Jerusalem Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday and Sunday na hautachoka. Bwana Yesu apewe sifa. Hautachoka kuingia kwa sababu unamngojea Yesu.
Amen.
Tunaambiwa bali wamngojeao Bwana hawatachoka. Mbona wewe unachoka unasema mimi naenda Thursday peke yake na hauna kazi? Bwana Yesu apewe sifa. Nimeambia ni nyakati za mwisho tumtafute Kristo. Tumtafute Yesu. Tujitolee wapenda kumtafuta Yesu. Ambao wako kazini ni sawa. Mimi na wewe ambao hatuko kazini, mbona tunaenda kanisani siku moja moja na tunaambiwa kwamba tutatembea na hatutachoka? Mbona wewe unachoka kwenda katika hekalu la Bwana?
Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Mbona wewe unachoka kumtafuta Mungu? Mbona humngojei miujiza yako hapa hapa Jerusalem? Mbona unachoka mpendwa? Mwambie leo Mungu akutie nguvu. Tena nguvu mpya.
Amen.
Mwambie nguvu ya kutangatanga sitaki.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Mwambie Mungu nguvu ya kutangatanga sitaki, nipe nguvu mpya nikaweze kukungojea Jerusalem. Bwana Yesu apewe sifa. Mpaka siku utakaponibariki. Bwana Yesu asifiwe. Wakati utakapokuwa unatangatanga mpendwa, umezimia. Sijui unangoja kuzimia ni ile uanguke chini tukuweke maji, si hiyo. Bwana Yesu apewe sifa. Utazimia kiimani.
Yes.
Utazimia kiimani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Utasema ya kwamba mimi nimeenda pale sana sitaki. Ngoja nijaribu mahali pengine. Ni siku za mwisho wapendwa. Tusimame na imani moja. Tusimame na madhabahu moja. Tumtafute Yesu. Kila wakati tumtafute Yesu. Tumeambiwa kwamba hatutachoka. Wapendwa, tusichoke. Mwambie Mungu akupe nguvu mpya ya kuingia katika hekalu lake, ya kumtafuta kila wakati, ya kuomba kila wakati, ya kufunga kila wakati.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Sababu tunaambiwa mambo mengine hayawezekani ila kwa kufunga na kuomba. Bwana Yesu apewe sifa. Tukue mtu wa kumtafuta Bwana kila wakati, ili tusije tukaweza kuzimia njiani. Siku atakapokuja apate taa bado zinawaka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Tuendelee kuwakisha taa, tusizime taa. Bwana harusi atakapokuja, tunaambiwa kwamba katika maandiko kulikuwa na watano ambao wamejitayarisha, wanawali watano wamejitayarisha na taa zao na mafuta yao. Alafu jiulize ndani ya moyo wako, uko wale watano ambao wana mafuta ama wewe ni yule mpumbavu? Bwana Yesu apewe sifa. Sasa maandiko inasema kwamba kulikuwa na watano ambao walikuwa wamejitayarisha na mafuta na taa zao, na kulikuwa na wale ambao wapumbavu walibeba taa tu. Unaenda Jerusalem tu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Kuna wale ambao walikuwa na mafuta wanangoja bwana harusi, na bwana harusi naye ni Kristo Yesu. Alipoingia katika lile lango likafungwa. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Sasa wale ambao taa zao zilikuwa zinawaka bado zilikuwa zinawaka, wale wanawali watano. Halafu wale wapumbavu wakasema ngoja twende dukani tukanunue mafuta. Kwanza waliuliza wenzao, tuganyieni mafuta, wakaambiwa hapana, nendeni pale dukani.
Yes.
Hawa walizimia njiani, walizimia katika ile safari ya kumngoja Bwana, wakapata mlango umefungwa, wakabaki wale wanawali tano peke yao.
Yes.
Mpendwa, mimi na wewe tujiulize, tutakuwa watu wa kuzimia zimia, ama tumejitayarisha na taa zetu na mafuta yetu, ama tunangoja wakati Yesu atakapokuja ndio ninaanza kutubu? Wapendwa, wakati ni sahihi wa kujitayarisha, ni sahihi mpendwa.
Amen.
Yesu atakapokuja hata ngoja uanze kutubu. Ametupatia muda mrefu wa kutubu, ametupatia muda mrefu wa kutengeneza njia. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Angalia njia yako na Bwana. Ni nini naye kufanya uzimie? Bwana Yesu asifiwe. Ni nini nayefanya ukate tamaa? Ni nini nayekufanya uchoke? Bwana Yesu apewe sifa. Mkatee mwovu shetani wa kuchoka. Mwambie mimi nataka kuwa kama wale wanawali watano. Natayarisha Taa yangu na mafuta nikiwa nayo, ili bwana harusi atakapokuja, ambao ni Yesu Kristo, lango litakapofungwa nitakuwa nimo ndani. Lakini sio wale lango linalofungwa sasa hiyo ndio unaenda kusema ngoja niende nikatubu kwanza, ngoja ni ndio naachana na haya mambo mengine. Wakati ni sahihi. Yesu atakapokuja hakuna mambo na kutubu. Hakuna mambo ati ndio natengeneza njia. Kutengeneza njia ni sahihi. Tunaambiwa Yesu anakuja kama mwizi. Hatujui wakati wala saa. Hatujui wakati hata dakika. Tukuwe watu wa kumngojea Bwana. Tusichoke. Hata
Shangwe na vigelegele, shangwe na vigelegele, makofi mazuri kwa Bwana. Makofi mazuri kwa Yesu. Makofi! Tumo ndani ya Yesu tunaburudika, tumo ndani ya Yesu tunaburudika. Burudika, nimo ndani ya Yesu ninaburudika, nimo ndani ya Yesu sasa naburudika.
Nimo ndani ya Yesu naburudika, nimo ndani ya Yesu
Burudika, mama njoo kwa Yesu, tuko ndani ya Yesu tunaburudika. Shangwe na vigelegele kwa Yesu. Neno linapendeza sana. Ah, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Mahubiri mazuri sana, imetufungua na imetujenga. Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa aliye mahali hapa, kupitia maandiko umesikiza neno na imekupandisha kiwango chengine. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Jerusalem Fire. Kwaya wajitayarishe. Kwaya karibuni.